SallamSk aka Mendez ambaye ndo manager wa Diamond Platnumz amekuwa anaandika sana social media sasa hivi, na vitu vingi ambavyo anaandika vimekuwa vinatafsiriwa kama ni vijembe tu, pengine kuwalenga watu na nini, au sio? Sasa leo ameweka posti hii ya Alicia Keys akiwa anacheza wimbo wa Meja Kunta na Lava Lava, wimbo ambao unaitwa Wanga. Alafu baada ya kuposti hiyo akaandika tu Alicia Keys vibing on Tanzania Sound, hashtag Singeli to the world, a song by Lava Lava and Meja Kunta, song called Wanga. Hii ndio maana ya kufikisha kitu duniani, sio unatupigia kelele tu. Ukishindwa kitu unatafuta mwanga nani? Ndio maana unaambiwa wanga wabaya hao. Soma alama za nyakati. Hashtag sio kila kinywaji kitamu ni soda. Hashtag vingine maji ya sukari. Unaona eh? Alafu akamtag Swizz Beatz. Sasa asilimia kubwa ya watu wengi ambao wamepita kwenye hizi comments wakaitafsiri hii caption ama hiki ambacho amekiandika wakiona kwamba kiasi kikubwa kinaendelea kumlenga Harmonize. Tukumbuka kuna story tuliweka kuhusiana na Diamond naye akitamba kwamba hii ndo namna ya kupeleka vitu international, kwamba nyimbo zinafika mbali na watu wakubwa pengine wanasaidia kupush vile vile, au sio? So kile kile ameweza kukiandika SallamSk. Kwa hivyo inafanya turudi pale pale kwamba hii pengine anamlenga ama kumzungumzia Harmonize ambaye naye alisema anapambana kuipeleka Singeli duniani, au sio?
Ya, ni kweli kwa sababu ukipitia maoni ya watu wanasema hivyo, na ukiangalia ambacho wamekiandika hapo kwamba hiyo ndio maana halisi ya kupeleka mziki huu duniani, sio tu napiga kelele. So unaona kabisa hapo, nadhani kuna mtu ambaye amelengwa moja kwa moja, japo hakumtaja, ila ukipitia maoni ya watu wanahisi ni Harmonize. Lakini pia kwa kile ambacho Harmonize alikiandika siku ya kwanza baada ya kuachia ngoma yake Hujanikomoa, aliandika malengo yake ni kupeleka mziki wa Singeli kimataifa, alafu akaambia watu ile tarehe waikumbuke. Kwa hiyo nadhani ni mfululizo wa posti ambazo zinaandikwa na watu kutoka WCB. Mondi aliandika comment yake, lakini pia Salam pia ameandika. Kwa hiyo mashabiki sasa kama vile wanaunganisha matukio wakihisi pengine ni vijembe ambavyo vinamlenga Harmonize moja kwa moja.
Sawa, Auntie Ezekiel amekuja kuweka comment kwa kuandika Mwarabu Mzaramo, kimaanisha kwamba anaongea sana maneno mengi. Alafu nimeona Kigongala vile vile mheshimiwa waziri akaandika Mswahili. Unaona, na watu wengine wengi sana, though kuna wapo waliomtukana na nini, hizo comments tutazisoma. Ukitaka kuziona hizo nenda kwenye page yake mwenyewe, anatumia hivyo hivyo Sallam_SK, ukaweza kujionea hicho ambacho kinaendelea kwenye page yake. So una mtazamo gani? Labda unadhani haya yanayodhaniwa na mashabiki ni ya kweli? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.